Wajibu nilio nao mimi ni kuhakikisha kwanza maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwatengenezea mazingira rafiki wafanyabiashara yanatekelezeka kwa vitendo ndani ya wilaya ya Ubungo. Hiyo ndio kazi kubwa ya kwanza nilionayo. Lakini kazi ya pili nilionayo ni kuhakikisha maelekezo ya viongozi yanapotolewa, akiwemo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mzee wetu Amos Gabriel Makalla ambaye alikwisha fika hapa na kutoa maelekezo. Wajibu nilio nao mimi kama mkuu wa wilaya sio kurudi nyuma kujadiliana, kutekeleza maagizo na maelekezo ya viongozi yanayotolewa kwenye maeneo yetu. Dhamira ya serikali ni kuhakikisha kila mfanyabiashara anafanya biashara kwenye mazingira ambayo ni rafiki. Hiyo ndio dhamira ya serikali, iwe kwa kushirikiana moja kwa moja kati ya ubia wa wananchi na serikali ama serikali yenyewe moja kwa moja. Lakini nia yetu na maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni maboresho ya mazingira ya wafanyabiashara kufanya biashara zao. Nitangulie kuwathibitishia wana simu 2000 jambo ambalo tumelikusudia la maboresho ya eneo letu la kibiashara tunakwenda kulifanya kwa vitendo na kwa kasi kubwa sana. Yako maeneo machache ambayo lazima tuyafanyie kazi. Yako maeneo machache. Nilipokutana na viongozi wenu kamati ya maboresho, walikuja na viongozi wa masoko mengine. Niliwaambia maneno mawili muhimu. Jambo la kwanza niliwaambia nitapita, nitafanya ziara kwenye masoko yote ambayo nimepokea changamoto, niwasikilize wafanyabiashara, nikague nione maeneo yenyewe ambayo yanatakiwa kufanyiwa maboresho pamoja na maeneo mengineyo yanayolalamikiwa kwenye masoko yetu. Baada ya hapo sasa tutafanya kikao cha pamoja kati ya ofisi ya mkuu wa wilaya na kamati yake ya usalama, wawakilishi wetu wa wananchi ambao tunao, lakini halmashauri yetu kwa maana mkurugenzi na timu ya wataalamu pamoja na viongozi wenu ambao mmewachagua kuingia kwenye kamati za maboresho, kikao ambacho sasa ndio kitakwenda kufanya majumuisho na kutoa maelekezo ya namna gani tunafanya maboresho kwenye masoko yetu. Kwa hili jambo niwathibitishie tutalifanya. Na ziara ya masoko ndio nimeianza leo. Kesho najua saa 5 tutakuwa Sinza Makaburini na baadaye jioni tutakuwa Shekilango. Hayo ndio maeneo ambayo nitayatembelea ili tumalize kwa haraka, alafu tukutane tufanye majumuisho. Niliyoyabaini hapa yanayohitaji maelekezo ya moja kwa moja kabla ya maboresho ni afya za wafanyabiashara. Nimesikitishwa sana na kitendo cha kukuta maji ya choo yanatiririka kwenye maeneo ya biashara wakati ushuru unakusanywa. Jambo hili hapana. Jambo hili hapana. Meneja, tumezungumza, nimetoa maelekezo, nimeanzia choo kile cha mwanzo, maji yanatiririka yanayotokana na kinyesi. Pembeni yake pale kuna eneo la biashara ya chakula, watu wanakula. Huku kote kuna biashara za vyakula. Mlipuko wa magonjwa utakapotokea, tutakuwa tumeshindwa kuwalinda wananchi wetu, wakati changamoto hii tunaiona. Choo kile cha mwanzo nadhani pamoja na hiki mnakusanya milioni 25, si ndio? Kila mwezi. Gharama ya kuondosha maji taka kwa siku tatu tatu, kila baada ya siku tatu tunatoa, kila baada ya siku tatu kwa mwezi mmoja wenye siku 30. Ukigawanya kwa tatu maana yake ni mara 10. Gharama ya kutoa ni 250,000. Jumla 250,000 mara 10 ni 2,500,000. Makusanyo yetu ni milioni 25. Hatuna sababu ya kuwatesa wananchi wetu kwa kutiririsha maji kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo nitoe maelekezo mahususi kabisa kabisa kwamba sihitaji kusikia maji yanatiririka kwenye soko hili. Hapana. Mnao uwezo wa kuondosha maji hayo. Afisa biashara upo, mwanasheria upo, hoja hii iingie vizuri kwenye CMT. Nahitaji kuona gari ya maji taka ikiondoa maji hayo kwa haraka, wakati mnaendelea na huo mkakati wa kudumu wa kuyachukua maji kutoka kwenye haya mashimo kuyaunganisha kwenye mfumo wa maji taka ule mkubwa wa DAWASA. Kwa naomba hili lipewe uzito wake. Tumeelewana meneja? Upo meneja? Limeeleweka? Kesho mwisho saa ngapi?
Nimesema saa 3.
Saa 3. Mimi nitapita. Mimi huwa ni mtu wa kuzunguka. Nitapita kujiridhisha kama kweli saa 3 maji hayo yametoka. Jambo la pili ni jambo la maboresho. Mwanasheria pamoja na afisa biashara. Kama tayari wafanyabiashara Wako tayari kwa ajili ya maboresho. Sisi kama serikali hatupaswi kuwa kikwazo cha kuharakisha mchakato wa maboresho kwenye eneo letu hili la soko. Mmenieleza hatua ambazo mmeshazichukua na maeneo yanayowapa mashaka. Sasa mimi nataka niwasaidie kwenye eneo linaloleta mashaka. Wananchi katika hili ndile ni shahidi, niliwaambia kwamba lazima pia nanyi mjifunze kusoma alama za nyakati. Masoko mengi kwenye nchi yetu na kwenye halmashauri nyingi yameingia mgogoro kwa sababu wakati wa uanzishwaji wake hakukuwa na utaratibu mahususi uliokuwa unasimamia yale masoko. Dakika ya mwisho wafanyabiashara wanaingia kwenye eneo, eneo linakuwa ni mali ya halmashauri, lakini maendelezo yaliyofanya juu yamefanywa na wafanyabiashara. Halafu hakukuwa na makubaliano juu ya gharama inayotumiwa na wafanyabiashara kufanya yale maboresho, kitu ambacho kimeleta migogoro mingi. Dakika ya mwisho ardhi ni ya halmashauri, juu kwa mfanyabiashara. Sasa mgogoro wa namna hiyo, nilikuwa nawapa mfano hawa jamaa. Inaweza ikatokea sasa mkishindwa kuelewana, halmashauri inasema bana, ardhi ni ya kwetu, hati hii hapa, tuachie ardhi yetu. Sasa ndile hiki kibanda si ya kwako, chukua banda lako, acha ardhi yetu. Mnaona mambo hayo? Mgogoro ukifikia hapo unakuwa umefikia kwenye hatua mbaya. Kwa hiyo dhamira ya halmashauri yetu sasa ni kuepusha hayo, tusirudi tena kwenye migogoro ya namna hii ambayo inatokea kwenye maeneo ya masoko mbalimbali. Ndio dhamira ya halmashauri. Sasa namna ya kutekeleza hiyo dhamira ndio changamoto imejitokeza. Kwa hiyo naomba mjue kwamba maeneo ambayo ni ya halmashauri lazima tuwe na utaratibu mzuri wa namna gani maboresho yanafanyika, na baada ya hayo maboresho tujue ndani ya muda gani maboresho haya yametumia gharama kiasi gani, na halmashauri sasa itakuwa inao umiliki wa jumla baada ya kipindi gani. Na ni kitu rahisi tu, ni swala la kujiuliza tu kwamba hapa maboresho yanayofanywa ni ya kudumu ama sio ya kudumu. Kama ni ya kudumu, tunatoa specifications, mjenge banda lenye specification ya namna hii, ujenzi huu utagharimu kiasi hiki. Baada ya hapo, tunaomba mtulipe gharama hiyo ndani ya muda fulani, na mfumo wa malipo hautakuwa wa jumla. Tutatengeneza deduction code au deduction formula ya makato ya hayo mabanda. Kama umejenga kwa milioni 2, kodi ya halmashauri tunasema labda ni shilingi 50,000. Kwa mnakubaliana kwa mfano kwamba mtakapokuwa mmekamilisha kujenga, wewe utaanza kujenga, utatumia kila mwezi labda utakuwa unatoa shilingi 10,000, 40,000 itabaki kwako kwa sababu inalipa gharama ulizozitumia. Ni hayo yanawezekana kama mmeshakaa na kukubaliana kujua majengo mnayoyajenga ni ya kudumu ama ni ya muda. Kwa sababu kama ni ya muda na ukaweka kodi, hiyo ni changamoto. Kama ni ya muda ukaweka kodi, hiyo ni changamoto.
Baada ya ramani kupitishwa, sasa tuanze maboresho. Imekuja ajenda ya kujaza fomu, watu wakajaza fomu hizi hapa mheshimiwa, zote za wafanyabiashara wanataka maboresho, watu kama 250. Mwishoni watu wanapewa mikataba. Sasa changamoto imekuja kwenye mikataba. Mikataba inawataka wafanyabiashara wasaini mkataba ambao baada ya muda mfupi wataanza kulipa kodi. Sasa changamoto imekuja hapo kwamba sasa sisi tulikaa barabarani kwa sababu uwezo wetu kulipa kodi hatukuwa nao. Tungekuwa na uwezo wa kulipa kodi tungeenda kupanga frame. Ndio maana tukaja huku mlivyotuhamasisha, tokeni barabarani mje sokoni. Tumekuja sokoni, tumetia agizo la Mheshimiwa Rais. Tumekuja sokoni kufanya biashara, na masharti ya sokoni ni kulipa ushuru. Masoko ya wenzetu wote, Karume pale waliunguliwa na soko, wamejenga juzi, wanalipa ushuru vizuri. Ilala wanalipa ushuru, Temeke, Tandika wanalipa ushuru. Magomeni pale pana jengo la serikali, pembeni pale kuna machinga wanafanya biashara wanalipa ushuru. Sasa mikataba ambayo inatupa sharti la kwamba baada ya muda banda utaanza kulilipia kodi ndio imekuwa changamoto. Kwa hiyo sisi tukasema, Mheshimiwa Mkurugenzi, sisi tuna uwezo wa kulipa ushuru. Ushuru ndio tuna uwezo. Kama biashara zitachangamka, tuko tayari hata utuongezee gharama za kulipa ushuru, lakini ukisema utupangishe kwa maana ya kodi, hiyo tutashindwa. Ni bora turudi barabarani. Watu wengi wamerudi barabarani, Mheshimiwa DC. Kuna mambo yanasikitisha. Leo ukienda barabara nje ya stendi pale, watu wamejenga mabanda rasmi kwa gharama milioni 1, milioni 2. Wamekimbia, wametoka sokoni hapa, wameenda kule barabarani, wamejenga mabanda mpaka kule juu. Sio eneo rasmi, wamejenga, manispaa inawatambua, inakusanya ushuru, hawana bugudha ya mkataba.
Lakini hawa machinga ambao wamevumilia kukaa humu ndani, tuboreshe mazingira yawe mazuri, tufanye biashara, tulipe ushuru. Wanasema lazima muwe na nini masharti ya mkataba wa kuja kulipa kodi. Mtu akijenga banda baada ya muda alipe kodi. Hilo ndio imekuwa changamoto. Kwa ombi letu Mheshimiwa DC, tunaomba pamoja na mambo mengine, eneo hili ni kubwa. Hata kama mkurugenzi kila siku anasema nina mipango, nina miradi, nina miradi. Tuliopo tunaotaka kufanya maboresho Mheshimiwa, hii mistari mitano tunatosha. Lina kilomita 110. Tuliopo tukiboresha tunatumia 35 meters only. Tukashauriana na mbunge na viongozi wengine kwamba sasa why are we fighting? We can have 35 meters tukalitumia kufanya maboresho kwa masharti ya watu kulipa ushuru, na tutakuwa tunajadili ushuru kadri thamani ya eneo na biashara zinavyoenda uwe inaongezeka. The rest of the rent 75 meters ambazo zinabaki kwenye 110 meters, mkurugenzi azichukue. If you want to make her own project and whatever, we are fine with that. Sasa mgogoro ndio umekuja hapo. Hata busara tu hiyo ndio kwamba hawa machinga wametolerate kukaa hapa, waboreshewe. Haya, mkataba unakuja hapa tu. Kule juu kuna watu wamejenga mabanda wana 3 years, 5 years, 4 years, wengine hawana mkataba na hawajai kuambiwa mkataba. Why hawa ndio mnaambia mikataba? Kwa ni a means ya kuwa eliminate hawa watu kwa sababu they cannot pay rent at the end of the day, watatakiwa kuondoka. Je, warudi barabarani? Ndio wakasema kwamba it is either turudi barabarani sisi tukajenge mabanda kama walivyojenga wenzetu kule juu, tutalipa huo ushuru hata 1000 mnaochukua kule juu, haina shida, tuachie hili eneo au mtugawie eneo na tutosha sisi wote kufanya maboresho, tufanye maboresho, tufanye biashara kwa amani. Na mkurugenzi kama anataka kuweka miradi kwenye eneo linalobaki, fine, uweke miradi. Tukawa tumefikia hapo. Hilo ndio ombi letu kubwa mheshimiwa.